إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل فسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumwombea ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu, katika muda wetu mchache huu wa kipindi hiki cha usiku, napenda nihudhurishe mada katika muhadhara wetu huu, ambapo mada hiyo si nyingine bali tutamzungumzia mtume miongoni mwa mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, walaqad sami'tum fil darsati almadhiya, kwa hakika sami'na fil jum'ati almadhiya, tulisikia katika Ijumaa iliyopita qissata Nuhi alayhi salatu wassalam. Tulizungumza kisa cha Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wassalam, Mtume Nuhu ambaye awwalu rusulin, ndiyo mtume wa kwanza, arsalahu Allahu ila qaumihi, Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma kwa watu wake. Alimtuma kufanya nini? Yad'uuhum ila tauhidi, awalinganie watu wake hao katika tauhidi, awalinganie watu wake kumwabudu Allah, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu ambaye la sharika lah, ambaye asiyekuwa na mshirika. Walabitha fihim, Nabii Allah Nuhu kama tulivyoona katika darsa iliyopita, aliishi, aliwalingania watu wake alfa sanatin illa 50 aman, kwa muda wa miaka 1000 kasoro miaka 50. Lakini kwa bahati mbaya, kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa kabisa, falam yadidu minhum illa qalila, hawakumkubali katika watu wake isipokuwa ni wachache. Nabii Allah Nuhu baada ya kuiona kazi ile kuwa ni kubwa, kila akiwalingania watu wake hawamwamini. Fadaa alaihim Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wassalam, akawaombea watu wake kwa Mwenyezi Mungu dua iliyokuwa mbaya kabisa, na Allah subhanahu wa ta'ala faaghraqahum Allahu jami'an, Allah aliwagharikisha wote, aliwazamisha wote ndani ya maji, illa man rakiba ma'a Nuhin fi safina, isipokuwa yule ambaye aliyemkubali Nabii Allah Nuh na hatimaye akapanda naye katika safina. Naam, thumma ba'da dhalika madha, kisha baada ya Nabii Allah Nuhu kuangamizwa, nini kilichotokea? Nini kilichoendelea? Na hapo ndipo tunapoanza katika darsa yetu hii ya leo. Ahbabi, baada subhanahu wa ta'ala, baada ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuwagharikisha watu wa Nabii Allah Nuh, Allah subhanahu wa ta'ala alileta umma mwingine, umma ambao qassasahum alaina fil Qur'ani alazim. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuhadithia kisa chao ndani ya Qur'ani tukufu.
Bilmuktasali innana alyawma sanaishu maa Hudin alayhi salatu wassalam maa qaumihi Adin. Kwa hakika leo tutamzungumzia mtume wa Allah anayeitwa Hud akiwa na watu wake Adin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhadithia kisa chake ndani ya Qur'ani pale aliposema: wa ila adin akhahum hudan qala wa ila adin akhahum hudan qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Qala almala'u alladhina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safaha wa inna lanadhunnuka minal kadhibin. Qala ya qaumi laysa bi safaha walakinni rasulun min rabbil alamin. Uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Wa ila adin akhahum huda, na kwa watu wa Adi tulimpeleka mtume ambaye ni ndugu yao ambaye anaitwa Hud. Hud huyu alivyofika kwa watu wake pale alipopelekwa na Allah, alisema nini? Alifanya kitu gani? Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Aliwaambia, enyi watu wangu mwabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghayruhu, kwa hakika nyinyi hamuna Mungu asiyekuwa Allah. Afala tattaqun, kwa nini hamumchi Allah? Naam, Hudi anawanasihi watu wake. Nabii Allahi Hudi baada ya kuyasema maneno haya kuwaambia watu wake, qala almalau alladhina kafaru min qaumihi, viongozi wa wale watu ambao walioamini waliokufuru katika watu wake walisema, inna lanaraka fi safaha, kwa hakika sisi tunakuona wewe ni miongoni mwa watu ambao waliokuwa ni wajinga. Wa inna lanadhunnuka minal kadhibin, na kwa hakika wewe tunadhani na tunayakini kwamba wewe ni katika waliokuwa waongo. Nabii Allahi Hud baada ya kuelezwa maneno hayo na watu wake, baada ya kujibiwa majibu hayo na watu wake, alisema Nabii Allahi Hudi, qala ya qaumi, akasema Hudi, enyi watu wangu, laisa bi safaha, kwa hakika mimi siyo mjinga, mimi siyo mjinga kabisa. Walakinni rasulun min rabbil alamin, lakini mimi ni mtume kutoka kwa Mola wa ulimwengu mzima. Uballighukum risalatu rabbi, ninakufikishieni ujumbe wa Mola wangu. Wa ana lakum nasihun amin, na kwa hakika mimi si vingine bali mimi kwenu nyinyi ni mtu wa kuwapa nasaha nyinyi, tena nasaha zilizokuwa za wazi. Naam, ya ummat alislam, hadha huwa Hud. Ndugu zangu, huyu ndiye mtume Hud ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpeleka kwa Adin. Na Adi, ndugu zangu, ni Arabun yaskununa al-ahqaf, ni Waarabu ambao waliokuwa wakiishi katika vichuguu. Wa hiya jabalu ramrin qariban min hadara maut min jihati biladi al-Yaman. Na hiyo Ahqaf ni mlima wa ramli ambao uliokuwa karibu kabisa na mji unaoitwa Hadhara Maut, mji ambao upo katika upande wa nchi ya Yemen. Wadhalika annahum kanu fi ghayatin min quwwati tarkib, na kwa hakika watu hawa wa Ad Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha sana, na miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha watu wa Adi walikuwa na nguvu sana. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Fajri, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia watu hawa ni namna gani alivyowaneemesha nguvu kiasi ambacho anasema lam yukhlaq mithluha fil bilad, hawajawahi kuumbwa viumbe wenye nguvu katika mji mfano wa watu hawa wa Adi. Ndugu zangu, i'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi watu ambao wenye akili na muelewe ya kwamba anna Allaha qawiyyun shadidul iqab, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu na kadhalika mwenye adhabu iliyokuwa kubwa kabisa. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kwa sababu watu hawa kama wanavyoelezwa ndani ya Qur'ani kwamba walikuwa ni ghayatun min tarkibi wal quwwa, walikuwa na nguvu kubwa sana. Walakinnahum ma'a hadha kullah kanu ya'buduna ma'a Allahi alihatan ukhra. Pamoja na hayo, pamoja na neema zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao walikuwa wanamwabudu yule ambaye asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani walikuwa wanaabudia miungu mingine. Yaabuduna al-awthani wal-asnam, walikuwa wakiabudia mawe na kuabudia masanamu. Kutokana na hali hii, shirki hii ambayo waliokuwa nayo, Allah subhanahu wa ta'ala madha fala, alifanya nini? Faba'atha Allahu ilayhim hudan alayhim salam. Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka mtume Hudi alayhi salatu wasalam, ambaye huyu alikuwa ni rajulan minhum bashiran wa nadhira, alikuwa ni mtu ambaye anayetokana na wao wenyewe akina Ad, akawa ni mbashiriaji wa mambo ya kheri, lakini pia akiwaonya na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yad'uhum ila ibadati llah, akawa anawalingania kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, alwahidul qahhar, aliyekuwa mmoja mtenza nguvu, alladhi biyadihi an-naf'u dharra, Mungu ambaye kwake yeye ndiye kwenye manufaa, kwake yeye ndiko kwenye madhara mbalimbali. Alladhi la yahtaju ila ahadin fi qalilin wala kathir, Mungu ambaye asiyehitaji kwa yoyote kichache wala kingi. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kwa mtu yoyote. Nabii Allah Nuh anawalingania watu wake wa maabudu Allah, wahadharahum min niqmatihi wa adhabihi, na anawaonya kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anawaonya kutokana na mateso aliyokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye atakayekwenda kinyume na mwenendo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alayhi salam, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume Hud alayhi salatu wasalam anawaambia ya kwamba la yuridu minhum ujratan ala hadha an-nashi, pamoja na nasha hizi ninazowapa, lakini mimi sitaki malipo, sitaki mshahara wowote, isipokuwa mimi ninachofanya kazi ni kuwaonya nyinyi na kuwafikishia ujumbe wa wazi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anawaambia kwa hakika nataraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia habari za Nabii Allah Hud alayhi salatu wassalamu ndani ya Qur'an. Wa ila adin akhahum udan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Kwa Adi tulimpeleka mtume ambaye ni ndugu yao Hudi, akawaambia enyi watu wangu mwabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghayruhu, kwa hakika nyinyi hamna Mungu asiyekuwa yeye Allah. In antum illa muftarun, na hamkuwa nyinyi isipokuwa ni wenye kuzuka tu, kwamba nyinyi hamkuwepo kwenye kipindi na hivi sasa nyinyi mpo, lakini hapo nyuma hamkuwepo. Muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Ya qaumi la as'alukum alayhi ajran in ajriya illa ala alladhi fatarani afala taqilun, enyi watu wangu, kwa hakika mimi siwaombeni mshahara kwa hii kazi ninayoyafanya. Hakika malipo yangu mimi yanapatikana kwa yule ambaye fatarani, aliyeniumba mimi. Afala taqilun, hivi hamna akili? Hivi hamzingatii haya mazungumzo ambayo mimi ninayazungumza kwenu nyinyi? Kisha Nabii Allah Hud alayhi salatu wassalam akawahimiza watu wake ala al-istighfar, wafanye jambo kubwa kabisa, jambo lililokuwa bora kabisa. Jambo lenyewe si jingine bali ni istighfar. Istighfari ambayo fihi takfiri dhunubi wasalifa, ndani yake kuna sababu ya kufutiwa madhambi yaliyopita kama mtu atafanya istighfar. Kwa hiyo aliwaamrisha watu wake wafanye istighfar, lakini pia waamarahum bitaubati fima sayaktakbilun, lakini pia aliwaamrisha wafanye toba mbalimbali juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini Nabii Allah Hud alayhi salatu wassalamu aliwaamrisha watu wake wafanye mambo hayo? Tunatakiwa tuelewe ya kwamba waman ittasafa bihadhihi sifa, mwenye kusifika na sifa ya kufanya istighfar, kufanya wingi wa istighfari wa kumwomba msamaha Allah na kufanya wingi wa kufanya toba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yasirru Allahu alayhi rizqahu, Allah subhanahu wa ta'ala siku zote huwa anamfanyia wepesi wa riziki yake. Wasahala alayhi amrahu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia wepesi wa mambo yake. Wahifidha sha'nahu, na humuhifadhia mambo yake. Imepokelewa hadithi sahih, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man lazima al-istighfar, anayejilazimisha na kufanya istighfar, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli dhiqin makhraja. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala humjalia mtu huyo katika kila dhiki, katika kila matatizo, Allah subhanahu wa ta'ala humpa faraja. Wa min kulli dhiqin makhraja, na sehemu yoyote yenye dhiki Allah subhanahu wa ta'ala humpa matokeo yaliyokuwa mazuri, humpa njia ya kutoka katika hali ile ya dhiki pale mtu huyo atakaposhikamana na istighfar. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaliza katika hadithi hii kwa kusema warazaqahu min haythu la yahtasib, lakini pia humrudhuku katika njia ambayo asiyoitaraji. Nabii Allah Hud alayhi salatu wassalam anasema kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokariri maneno yake ndani ya Qur'ani, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum, enyi watu wangu muombeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilaihi, kisha tubuni kwake. Mkifanya istighfari nini kitakachotokea? Allah subhanahu wa ta'ala anasema maneno ambayo anakiri kutoka kwa Nabii Allah Hudi, yursili samaa alaykum midrara, mkifanya istighfar Allah subhanahu wa ta'ala atawateremshia mvua nyingi tu. Wayazidukum quwwa ila quwwatikum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atawazidishia nguvu zaidi ya nguvu ambazo mlizokuwa nazo. Wala tatawallau mujrimin, msiwaeglekee, msiwakubali wale ambao waliokuwa waovu mkawaona kwamba hawa ndio wakufuatwa. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayetuhadithia habari hizi. Baada ya Nabii Allah Hudi, ndugu zangu, kuwapa nasaha hizi watu wake, kuwalingania katika kheri kama hizi ambazo zina manufaa yao hapa duniani lakini hata akhera pia, walimrejeshea majibu yaliyokuwa mabaya kabisa. Walifanya vitimbi juu ya vitimbi juu ya mtume huyu, wakamkadhibisha mtume huyu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba watu wale walisemaje? Qalu sawaun alaina au Am lam takun min alwaidhin, walisema sawa sawa kwetu sisi, utupe waadhi, utuwaidhi, ama usituwaidhi ni sawa sawa kabisa, hatutakubali mawaidha yako. Inna hadha illa khalqul awwalin, kwa hakika hichi unachokizungumza wewe ni mwenendo na tabia za wale watu wa mwanzo, ni mwenendo wa watu waliopita kabisa, wasiojua lolote, wasiokwenda na wakati. Wama nahnu bimuadhibin, na sisi sio wenye kuadhibiwa kabisa. Ndugu zangu, yukhbiruna rabbuna jalla wa ala fil ayati albayinati an qaumi Hud alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari katika aya mbalimbali zenye kutuwekea wazi juu ya watu wa Hudi kwamba wao baghau wa asau, kwa hakika walifanya maasi makubwa sana na kumpinga sana mtume wao. Fa amma adu fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi. Allah anasema ama Adi, kwa hakika walifanya kibri juu ya mgongo huu wa ardhi bila ya haki yoyote, bila ya sababu yoyote walifanya kibri watu wa Adi. Thumma innahum a'jabu bishiddati tarkibihim, kibri hiki pia hakikuishia hivyo hivyo, bali walijisifu na kujitukuza kutokana na nguvu ambazo walizokuwa nazo na riski ambayo waliokuwa nayo na neema mbalimbali ambazo walizokuwa nazo. Mwisho wa siku wakaitakidi kwamba wao hakuna lolote ambalo litakalowapata likawabaya katika maisha yao. Waqalu man ashaddu minna quwwa, walisema ni nani mwenye nguvu zaidi ya sisi? Allah subhanahu wa ta'ala akawarudishia majibu kwa kuwaambia, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hivi hawajui, hivi hawaoni kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika yeye ndiye aliyewaumba wao, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala mwenye nguvu zaidi. Wakanu biayatina yajhadun, lakini watu wa Adi wakawa ni watu wenye kupinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kwa hakika hawa watu walikuwa hawatafakar. Yule ambaye aliyewaruzuku nguvu walizokuwa nazo, aliyewaruzuku mali walizokuwa nazo, badala ya kumtii yeye wakawa hawataki kumtii, wakaona kwamba wao wana uwezo uliokuwa mkubwa. Naam ahbabi, kutokana na uchache wa muda tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya machache tuliyozungumza katika siku hii ya leo, kumzungumzia Nabii Allah Hudi katika sehemu hii ya kwanza. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupe taufiki tuweze kukutana katika sehemu nyingine, sehemu ya pili, tuweze kuona ni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala aliwafanya watu hawa baada ya kumpinga mtume wao Hud alayhi salatu wassalam. Allahumma la tad'u lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala aiban illa satarta, wala maridan illa shafaita, wala daynan illa qadayta, birahmatika ya azizu ya ghaffar, birahmatika ya azizu ya razzaq. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.